Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye exclusive interview na baba mwenyewe, Father of New Generation, namzungumzia Country Wizzy. Tupo Konde Gang of course, tumefika na tukaona sio mbaya kama tutafika hapa kupiga naye story. Nikusihi sana kama hauja subscribe kuweza kufanya hivyo na kuturn notification ili kuendelea kupata zile exclusive interview zote ambazo zitakufanya wewe feel fresh tam kabisa. OG. Bwana, tuko na Wizzy. Nakuaje Gadafi?
Shwari, ni aje?
Unyama mwingi mzee wangu.
Mungu anasaidia.
Unaendelea kupoa kama kawaida yako.
Yeah man, Mungu anasaidia. We good man, we're blessed.
Mzee wa kupenda kusifia vizuri.
You know, ndo hivyo inavyokuwa, ndo mambo yanavyokuwa. Yeah, mzee wangu.
Uwe tafsiri ya mwanamke mzuri kwako ni nini yani? Unaposikia mtu anasema mwanamke mzuri, kichwani kwako kinakuja kitu gani?
Cha kwanza ni heshima ambayo inaambatana na usikivu. Unajua wanaume tumeumbiwa kusikilizwa sana, unajua. Kwa hiyo mimi napovaa uhusika wangu naamini kuna watu wengi sana pia wanapenda kusikilizwa. So mimi naamini mwanamke ambaye anapenda kusikiliza, akiambiwa kitu anakielewa kwa haraka. Unajua unaweza kuwa na mwanamke akaamini uzuri wake, unaweza kumpa yeye maamuzi ataka kupanda kichwani mwanaume wake. Kwa mimi kwangu uzuri unakuwa ushaharibika hapo. Yeah.
Wakileta tofauti tu anapanda juu,
Yani akichokonoa swag tu anakuwa sharibu uzuri wote. Yeah. Sababu unaambiwa hata unyamwezi, umeona hata unyamwezi pia lazima uendane na nidhamu kidogo.
Kinyamwezi.
Lazima nidhamu iwepo, so hiko ndo cha kuzingatia. Yeah.
Mbali na labda nidhamu, ukiangalia mwanamke ni kitu gani kingine ambacho kinakukata sana? Yani kwa mwanamke akikifanya tayari tunapata mtu ambaye ana nidhamu sawa, lakini kitu akikifanya mwanamke wewe unaona kabisa mi bwana hichi kinanikata.
Kuwa addicted sana na mambo ya mitandao. Yaani kuenda na maisha ya mitandao, nikimaanisha asubuhi tutaona amekula nini, mchana tutaona amekula nini, usiku tutaona ameshinda wapi na anapolalia wapi. Huyo mwanamke ananikata vibe pia.
Sasa hivi ndo watu wanapenda kufanya hivyo.
Wao wanapenda, mimi sipendi. Mimi mzee bwana. Mimi sio kijana.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwanamke wako ambaye uko naye sasa hivi masuala ya mitandao hutaki kabisa kumuona anajihusisha sana na?
Yaani sio mitikasi yangu. Kwa hiyo atajua mwenyewe, akijiona ameingia basi aendelee tu kujua kwamba kuna sumu inazidi kujaa, inaweza ikabust anytime. Yeah.
Bwana, Say It ni moja kati ya ngoma kali sana. Yaani ukisikiliza melodies alafu mtu kama hajakuzoea hivyo akikumbuka zamani ulivyokuwa unafanya anakuwa haamini kama Country ana uwezo wa kufanya vitu kama hivi kubwa, na sio ngoma ya kwanza kufanya yenye maadhi kama hii. Kwa nini Say It? Kwa nini Say? Alafu tukiangalia nyuma pia ulifanya ngoma kama hiyo, na kwa nini umeendelea kuwa na muendelezo wa ngoma kama hizo?
Cha kwanza ni transformation ya ukuaji wa mziki wangu. Tayari ukiwa wanakuambia, unapoambiwa ukiwa mkali, ukifuata na kikali, maana yake unaongeza ukali, si unataka ukali uweje? Maana yake hapo washaamini ulikofikia, maana yake umefaulu that mission, go to another mission. Umeelewa? Kwa sababu mziki ni mpana, so nachojaribu kukifanya ni kwenda outside of the box, ni kuonyesha uwezo wangu, kuonyesha how multi-talented nilipo, umeelewa? Kwa sababu kurap, obviously utaambiwa mimi ni rapper mkali. Mpaka leo hii ukitaja ma rappers, usipotaja jina langu utakuwa umekosa heshima ya rap game, you understand? Lakini kwa nini pia nipo nafanya mziki mwingine is because nataka watu waone, na huu mziki upo katika simulation ile ile ya mziki wangu ambao naufanya. Ni rhythm ambayo type of music ambayo hata Drake anafanya, you understand? Drake he can rap, he can sing. Lil Wayne amefanya Malali Papa, amefanya madude mengi sana, you understand? Mtu kama Ngwea amepiga Mashigata Gwan dakika moja na Nura, madude fulani alienda sana, you understand? Kwa hiyo ni kuonyesha kuswitch from that side to this side na kuonyesha jinsi gani una kipaji. Kwa hiyo kwangu mimi najichukulia ni msanii bora kuliko hata marapa wengine, kwa sababu ukiniwekea beat ya kuimba nitaimba, ukiniwekea beat ya kurap nitarap. So I'm the best. Yeah.
Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye posti zako, kuna shabiki yako mmoja akasema, da, bwana kweli rap ngumu bwana, mpaka Country anafanya kitu kama hichi. Hujakutana nao comment ya namna hiyo kwa mashabiki zako wengine?
Ile ni rap. Rap ni kufloss. Pale nimefloss katika mtindo wa kurudisha tempo chini, slow down music, you can hear it, some sweet melodies ambazo zipo katika misingi yangu. Mimi siwezi kuimba kama Ibraah wala Kili mzee. Mimi sio mwimbaji. That's kile ambacho nakiimba, natumia sauti yangu ile ile ambayo naitumia mimi kuiongea, kuimbia, ila naifuse tu katika uimbaji. Ndio maana inakuwa nzuri. Kwa hiyo nadhani watu wana confuse tu hapo. Yeah, so huwaga naziona anacheka because hajapata muda wa kuelewa. So unajua wapogo maandazi. Tunawatafutiaga chai tu.
Sawa, kama sikosei wiki hii iliyopita ulikuwa South eh?
Yeah.
Nini kilitupeleka huko?
Kazi. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie kuna kazi ambazo zimetoka huko, si ndio?
Yeah. Exactly, 100%. Nimeenda pia kufanya collaboration na wasanii wa kule ambao tayari nilikuwa natakiwa nikakutane nao. So glad wakati niko JAI pia nilikutana kina Nasty C na tukaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo imeenda kunitengenezea sababu mimi kule huwaga actually kila mwisho wa mwaka huwaga napendaga kwenda sana. Kwa hiyo tegemeeni vitu vingi sana.
Lakini ukienda Mnyamwezi mbona kama hakunaga shangwe shangwe sana, yani kama ile kwenda na watu wengi na nini.
Mimi Mnyamwezi kwanza, hata nilivyoenda pia umeona nimekupostia kama niko South Africa. Yes, because siishi maisha ya mitandao. Mimi naamini kule naweza nikaenda anytime, sio mpaka eti nifike naonyesha kwamba oh ya niko huku umeona. No, huo ni ujinga. Yani it's like it's just a country like Tanzania tu, ni kama vile nimeenda Ilala. Mimi kwenda South Africa nahisi kama tu nimeenda Posta labda. Yes, sijui kwenda wapi, nachukulia tu kawaida. It's simple life for me because it's just plain tu kuvuka tu, lakini it's the same kwangu mimi. Kwa hiyo si onagi kama ni sifa kujionyesha, kujiexpose. Naweza hata nikashoot video na usijue kama nimeshoot video labda kwa sababu umeniuliza ndio maana nimekuambia naenda kikazi, lakini sipendagi kujionyesha mtu fulani ambaye naweza nika inspire watu kwa kujifanya na flex, wakati watu wanatakiwa waone lifestyle ya muziki wangu tu na sio maisha mengine.
Speaking of kuinspire watu, ni wazi Father ni moja kati ya watu ambao umeinspire new generation, na of course tukiangalia kwenye new generation kuna watu ambao uliwa rise up ama uliwapa nafasi ya kuonekana. Tunapomzungumzia mtu kama Lunya, tunapomzungumzia kama mtu Conboi, Salmin Swags, ni watu ambao hata wao wenyewe pia hawafichi hilo. Kuna watu wengine ambao sasa hivi wewe umeamua nao kuwapa nafasi ya kuwasogeza karibu na watu ambao tayari wapo kwenye game muda mrefu,
Yeah, na kuna watu wanakuja pia. Mi nakutana na watu wengi sana na kila mtu ana nafasi yake, na ukiona yupo karibu na mimi huyo mtu manake ana kitu special ndani yake, because mi najua kila kitu, yani najua mziki, najua mimi nasikiza nyimbo zote, najua nyimbo ya kuimba, naweza nikasikiza nyimbo ya Bi Kidude ya zamani, naweza kasikiza nyimbo ya huyu ya yule, yani nasikiza kila na mziki. Kwa hiyo ukiroll na mimi lazima uwe na kitu special ambacho naamini baadaye kitakuja kutu make proud, yani hata kama akitoleta pesa lakini kita make sense, unaelewa? And ni lazima ki make sense kwa jamii. So kuna machizi kibao anakuja, kuna mtu kama Terrier Bacteria is nice, nadhani hajapata tu attention, lakini atakuja kueleweka vizuri sana. Kuna kina Dedi, yeah, Dedi anatokea sana kwenye chorus tu, sasa hivi yuko low key, lakini anakuja. You never know because tuko mbioni, you never know, tuka hata record label nyingine ya rappers tu, ndio kitu ambacho nakifikiria. So nadhani hiyo itakuwa ni nafasi nzuri sana kwa rappers ku develop zaidi. Yeah.
ambao ni ya kwako wewe mwenyewe.
Yeah.
Nzuri.
Yeah.
Hapa katikati kulikuwa na scenario ya kwamba OMG kama hawaelewani, yani kundi lime drop down, lakini kama hawaelewani na vitu kama hivyo. Wewe ulikuwa una play part gani kama brother ambaye umekaa nao kwa muda mrefu?
Na mimi na play kama bro. Kila mmoja naongea naye kwa sababu tayari nishakuwa bro. Hata ujinga wao wote unaweza ukatokea, hata kama pengine anaweza kuwa amekwazana, hata kama imekuwaje, mimi haiwezi kunihusisha. Niyo nitakapohusika tu labda kama kuwa bro, na ikifika point nikijua kabisa kwamba this is serious, basi nitaingilia katikati. Lakini trust me, hivyo ni vitu vya mitandaoni ambavyo vinakuzwa, kuwapa wao pressure kwamba na interviews. Unajua sometimes interviews zinakuwepo na mtu akisikia mbona kajibu hivi na unaye tena na panic. Kwa hiyo nadhani visiwe vinachochewa chochewa vitu sana sana. Mimi nadhani wawe wana support kama mnapenda mziki wao, wao wanaulizwa maswali kwamba mtafanya kazi tena lini, ishi hapo, isi maswali kwamba nasikia Lunya una beef na huyu, inamtia pia hasira ukimuuliza Conboi. Lakini mimi nikikaa nao naona hawana matatizo. Mimi naona matatizo mtandaoni.
They're all good.
Yeah. Ila tu kila mtu aliamua kufanya kazi zake. Na hata tangu anatoka Switch, kila mmoja aliamua kufanya kazi peke yake, na alianza Sam Swag wa kwanza kutoa project zake. Yeah.
Sawa, nani ni favorite kwako?
Wote, kwa sababu hakuna anayefanana. Yaani ingekuwa mmoja pale usingesikia hata mmoja anasema kwamba namshukuru Country, because nilijua wote noma. Yaani ningekuwa nataka noma mmoja, angebaki mmoja wao, wote usingewasikia. Lakini because I knew kila mmoja, ndio maana nakwambia kila mmoja ambaye niko naye bro ana kitu special sana sana, yani sana. Sikaagi na watu ambao wanataka tu stunt na afu hawana kitu cha kufanya. Yeah, wana kitu ndani yao. Ukimwangalia Conboi, mimi namuona kabisa yani ni rapper ambaye international, dunia nzima inaweza kumsikiza ndani ya dakika moja. Na napenda matamshi yake ya Kiingereza kuliko Kiswahili. Yani napenda anavyochana kwa Kiingereza kuliko akiwa anachana kwa Kiswahili. Mtu kama Lunya ni rapper ambaye ana fit kabisa, yani kwa ukitaka mtu ajisifie, ukitaka kupata buzz fulani hivi za kukukera kidogo, yuko pale, unaelewa.
Yule Mzalamo, yani ni package ya uongeaji, you understand? Kwa hiyo anajua kupangilia maneno ukapata sense ya kusema kwamba huyu dogo ni mkali. Yani anajua kujielezea. You understand? Kwa hiyo ni rapper ambaye ana spit, umeelewa? Ana spit vizuri sana maneno yake ya Kiswahili na yana make sense. Mtu kama Samuel Swags, obvious ushasikia Swags ni mtu ambaye swag zake ukisikiza toni yake ana toni special sana ambayo kwa bongo inatakiwa iwepo sana. Umeelewa? Mimi toni yake naweza nika naifananisha na toni kama mtu kama Stereo. Stereo ana toni moja nzuri sana katika rapper, ni toni fulani unique, nyembamba lakini inaweza ika flow, umeelewa? Kwa hiyo Samuel Swag ana iko kitu, ndio maana ameweza kusustain, anaweza kuwepo katika marappers bora ambao hata kama hajafanya vizuri moja kwa moja, lakini ukitaja rappers au ukitaka hata kufanya ngoma lazima umfikirie Samuel Swags because ana kila kitu ambacho unakiulizia kuhusu swag.
Niliona comment yako pia kwa Lunya baada ya kushare kazi yako na akasema pengine hakuna mtu ambaye ana sound kama wewe ulivyo, na wewe ukaja pale chini kama kumpa nguvu ya kwamba no, upo na ni wewe.
Yeah, Lunya anaimba. Lunya anaimba because Lunya alikuwa na rap tu hip hop ngumu, alikuwa anachana zile boom bap kabisa. Kwa hiyo mimi ndo nilimwambia future yako haipo huku. Future yako ni kwenye trap music, muziki ambao unakuja baadaye. Huku jifunze, lakini tengeneza muziki hivi. Akaniambiaga mimi naogopa sana. Da, mimi siwezi bwana, hizi beat sijawahi kuzichania, mistari yangu haifit. Nikamwambia mistari yako utakutana na beat ngumu, utakuwa unachania kwenye ngumu. Wewe ni msanii, anza kuandikia hizi beats mpya ambazo ni trap music. Pia jifunze kuimba kwa sababu zamani alikuwa anateseka kwenye kuandikiwa kupata mtu kumpigia chorus. Alikuwa ananiambiaga bro bwana nataka nifanye mtu fulani, da nampigia hapo K, nikamwambia hangaika na ukishindwa piga mwenyewe, umeelewa? Kwa hiyo nikawa namtengenezea ile motivation ya kuimba. Lunya mimi ndio nimemwambia imba, jifunze kuimba, sauti yako ni nzuri, lakini yeye alianza kuimba kabla yangu, lakini ngoma zake hazijawahi kutoka tu. Ana ngoma kali na mimi ngoma ambazo nazipenda za Lunya za kuimba kuliko za kurap. Yeah.
Muziki ni biashara Country, na ni kitu gani ambacho wewe unaona kabisa bwana hichi mimi siwezi kukifanya kwa sababu kitaharibu biashara yangu?
Kama kiingizi pesa kwenye kampuni hakiwezi kuhusika na mimi kabisa. Kwa sababu hata ukitaka tuje hapa itabidi tuulizane uliendaje huko, hela imeingiaje, kwa sababu mimi ni bidhaa bro. You understand? Kwa hiyo kwa chochote kile lazima tuhakikishe kinaleta impact kwetu na kwenu pia ambao mtakuwa mnatuhitaji. So ukileta kitu ambacho kitabase upande wako, maana yake kwangu mimi kitu make sense. Yeah.
Kwa hiyo masuala ya kuzurura zurura Country huwezi kabisa.
Sijui kauli nikuta sehemu. Mimi nikizura ndo hapa, hapa ndo maskani, because naamini ni kazi yangu mimi kukaa ndani na kutengeneza muziki. Sina kazi za kuzurura zurura kwenda kukaa bar. Ndio maana hata bar kuna wafanyakazi wa bar, kuna mabar maids, umeelewa bwana, kuna mabartender. Kila sehemu kuna wafanyakazi wake. Sasa mimi kazi yangu ni studio, nikionekana bar, nikionekana zurura zurura hivyo maana yake nime disrespect kazi yangu. So
Au unaogopa masuala ya fine na nini?
I know. Mimi uzuri hii ni kampuni ambayo inakuangalia wewe mwenyewe msanii unajitambuaje, unafanya kitu gani. Sababu sisi watu wazima huwezi ukaambiwa eti tumekusaini, hutakiwi kutoka, hutakiwi ni no, hiyo sio management. Sasa hiyo inakuwa ni kama jela. Msanii mwenyewe unatakiwa ujitambue wewe ni nani, una nafasi gani, unatakiwa ufanye kitu gani. Management inaamini wewe una akili, unajua unachokitaka. Yaani sana kukufundisha the lifestyle, maana yake wewe ujitambue, haiwezi kuchukua mtoto. So obviously mimi mwenyewe nilikuwa najua nini nakihitaji na najua kwamba napoenda sehemu lazima iingize pesa. Kama iingize pesa haiwezi ku make sense, sababu nina nyumbani kwangu pia. Kwa naweza nikakaa kwangu nikafanya kila kitu. But actually tuna party every day. Mimi na party kila siku. Ukija home mzee utoki.
Ni sherehe.
Yeah, Monday to Monday.
Vipi kuhusiana na album? Kwa sababu tunaona unakuwa unaachia kazi, lakini album naamini ni kitu ambacho kinampa thamani zaidi msanii. Na Country tangu uwepo Konde Gang hatuamini kabisa kama wewe utakuwa hauna kazi za kutosha za kuachia album.
Kazi zipo. Mimi kwanza ukiniuliza, mimi nitakwambia na album hata tatu, kwa sababu mimi napenda kurecord na kumbukumbu yako nisikusaulishe. Sasa hivi ndo tumetimiza mwaka wa pili tangu album yangu Yule Boy itoke, na ni album ambayo ilikuwa na nyimbo 31. Na watu wakasema nimeweka nyimbo nyingi sitokuwa na nyimbo tena, lakini tunaongelea 2019 20 nilitoa ngoma, mwaka huu 2021 naenda kuisha na bado naendelea kuachia ngoma ambazo ziko nje ya album ya Yule Boy ambayo ishawahi kutoka na zote zimefanya vizuri. So obviously nina nyimbo nyingi na album zaidi ya tatu ambazo ziko tayari, lakini lazima niende kwa mipango na target zangu. Yaani nikisema nimsikize shabiki kwa sababu anataka tukio ya album, wakati mimi pia kibiashara yangu naitaka album yangu iende hivi na wakati huu, basi maana yake nitakuwa mtumwa wa biashara yangu. Kwa hiyo lazima niende na misingi ya kile ambacho nakitarget katika muziki wangu, because Nisiangalie bongo tu. Yani na mziki ukisema bongo naweza tu nikakurupuka nikatoa hata kesho asubuhi. Lakini naangalia mziki wangu nataka uende wapi, unafika wapi, na unapofika kule wenzetu wanafanyaje. Watu wana submit nyimbo mapema, unaangalia promotion yako unataka kuifanyaje, unataka wafikie watu gani. Na so kuna namna ya kufanya mziki, so kwamba eti na numbers nyingi au unajua mimi nikitoa leo ita trend. Me, I don't mess with trends, bro. Mi naangalia ukubwa, yani mziki wangu ufike worldwide because nafasi ipo, you understand? Mziki upo, kama wakina Wizkid wanafanya vizuri duniani. Mimi namuona Wizkid mshikaji wangu tu, yani ni vile vile tu, you understand? Hamna cha ajabu, ni kuamini na target tu, you understand? Yani anachokifanya yeye, me I can do it. Anachokifanya yule mwingine, me I can do it. Anachokifanya anybody in this world, you can do it. Lakini unatakiwa uwe serious na kile ambacho unakifanya. Wizkid angekuwa anasikiza mashabiki, angekuwa ashachanganyikiwa, maana anaweza kala buyu hata mwaka mzima muone afanye chochote. Anaweza hata post chochote. Huku Bongo usipopost siku tatu na mbona umefulia. Alafu ukipost hao wanakuambia hey, tunakukubali. Kwa huku tuna wale watu ambao wanakugrab tu mindset yako. Bado hatuna watu ambao wana focus. So mimi nawalenga wale ambao wana focus, sio angalau watu wa social medias. Kwa hiyo album ikitaka kutoka na mkiona imetoka, basi jua imetoka wakati sahihi na sio kwa ajili ya pressure ya mashabiki. Yeah.
Of course kuna watu wengi sana ambao sasa hivi wanasimamiwa wako chini ya labels na ni watu ambao pengine mwanzo walikuwa na uwezo wa kufanya wao wenyewe, na miongoni mwao ni wewe pia, na watu wanaamini Country alikuwa na uwezo wa kusimama mwenyewe, lakini muziki umekuwa ni biashara, kwa hiyo kila mtu anahitaji kuwekeza hela ili hela iweze kwenda zaidi. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaaminika zaidi kwamba wanalinda maslahi ya wasanii ni Diamond Platnumz, ambaye yeye alikuwa na wasanii na watu ambao wapo kwenye game muda mrefu. Lakini Harmonize ambaye ni brother yako ama mtu ambaye mna push wote mziki kwa sasa hivi, kama amelalamika na yeye ni zao la pale, amelalamika kuhusiana na mkataba na nini, vipi? Mimi ningependa kwanza kufahamu kuhusiana na mkataba wako hapa Konde Gang na Country Wizzy, unakusweet ama ni mkataba ambao pia nao ndo yale yale ambao watu wanalalamika?
Yo, that's too personal. Cha kwanza siwezi kuongelea because nadhani hii ni sehemu ya kazi yangu, na ukiona pia nimevaa nguo hii manake nimeipenda. Unless nitakwambia tunachokulaga usiku, napendaga kula wali maharage sana.
Hapa ndo mnachopikiwa, si ndio?
Mimi hapa nachokipenda, lakini masuala ya mikataba, masuala sijui ya nini au unafanya kitu gani, that's too personal. Lakini kama unataka kujua maisha yangu, nitakwambia napenda sana wali maharage ya mziki hayo. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa maisha ni mazuri tu?
Bro, ningekuwa nateseka nisingekuwa hapa. Yaani nadhani hizo ni perceptions za vitu ambavyo nyinyi mnavifikiria au mnavisikia, na kila mtu ana maisha yake, kwa sababu ukiniambia eti mimi nimekulia Mikocheni, lakini mbona nakaa Mbezi na naishi vizuri tu. Mimi siwezi kusema kwamba eti Mikocheni kule patakuwa pabaya tena. Mimi kama nimekuja huku naanza maisha mengine, so obviously kuna system nyingine. Kwa hiyo mimi hapa nipo katika system zangu za maisha yangu, mimi na enjoy kabisa. As long as nafanya kile ambacho nakihitaji na nakiona nachokihitaji, I'm living my best life right now.
Okay, sawa. Tuongelee pia kuhusiana na mashabiki zako. Ni kitu gani ambacho labda umewaandalia? Huu mwaka ndo unaisha, tunaona Ibraah ameamua kurudi nyumbani. Wewe una kipi kwa mashabiki zako?
Watu wakae tayari tarehe 25, big event. Tafanya Sumbawanga. Unajua mimi kwa mama yangu ni Sumbawanga, so tafanya pale uwanjani. Nadhani tutaendelea kuwapa updates, so pia namtegemea pia madude tu. Yani mimi naweza kutoa ngoma na shows, ngoma na shows, sababu ni high season, so tegemeeni tu ratiba zitakuwa nyingi, lakini so far events bado ziko nyingi. Kuna Ibraah, kuna Angela, utaniona kokote. Yani mimi nipo, umeelewa? Yani mimi nipo sana. Umeelewa? Yani mimi popote nipo. Kwa hiyo just tegemea kuniona popote pale ulipo. Yeah.
Okay. Na siku hizi unakuwa unapiga sana live bands. Ni kitu ambacho unapenda kufanya hivyo ama kutokana tu na soko la shows inabidi ubadilike ili watu waendelee kukuona una ladha mpya zaidi?
No, ni part of it ambayo nimekuwa nikiangalia. Wakati niko nasoma nilikuwa naangalia tour ya Jay-Z, ilikuwa inaitwa Black Prince 4 I guess or 3, na alikuwa anafanya tour yake. Tour nzima anafanya live band. Do you understand? Na ni rapper ambaye ukisema duniani rapper mkali anayeheshimika mkubwa ni Jay-Z aliyebakia. Kiatu kina Tupac, kina Nas nani, lakini Jay-Z yuko pale, yani yupo pale na heshima yake. Anafanya na live band.
Lil Wayne namwangalia show zake tangu niko nasoma. Real music hawataki kuwaibia watu, na mimi kufanya playback ni kama vile nakusikisha tu nyimbo yangu demo, ni bora tu niache demo iimbe, mimi nikae tu na kuna naweza nikachukua hata juisi nikapanda stejini, nyimbo iimbe, mimi nitikie, mimi ni zangu popcorn. Sasa yes bro, lazima nifanye kile ambacho ninacho, na muziki wa live sio tu biashara, unakupa hadi heshima ya wewe kuonekana ni msanii ambaye umekamilika bro.
Hutaki kuwaibia mashabiki.
Na kwa sababu ukitaka kwenda nje, nje unapiga live show bro. Nje yani hata ufanyeje ni live performance. Hata kama kuna band, beat zako zitachukuliwa, nyimbo yako tutataka beat ilivyo, watu wanaifanyia tena na kuwa live. Yani lakini watu wanaweza wasipige, lakini beat lazima iwe kavu, iwe live. Tunataka tukusikie toni yako. Usituibie, sababu unaweza ukakaa hapo kwenye phone naimba, kumbe uimbi nyimbo naimba yenyewe. You understand? Kwa hiyo mimi ni msanii, mimi ni mwanamuziki. Mimi sio msanii. Sileti usanii.
Kali sana hiyo.
Yeah.
Eh bwana, huyu ni Country Wizzy. Hope utakuwa umeenjoy sana na umefahamu mengi kutoka kwake. Story tumepiga naye nyingi sana kwa sababu Country huwa ni mtu ambaye anafunguka tu, yani ajali, anaongea kile ambacho unamuuliza, na kama utakuwa kuna sehemu ulitamani kusikia kitu chochote next time bana. Sawa, mimi naitwa Amirado. Nikusii sana usiache kusubscribe, kuturn notification ili kupata zile interview zote pamoja na updates zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews kama hizi ambazo tutakuwa tunakuwekea kupitia TZ Trends Media na inakuwa fresh sana. Bana Country, mimi nikushukuru sana.
God bless you man. God bless you. Endeleeni kusambaza mziki mzuri na sio habari mbaya mbaya. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Amen.